Na tukiachana hayo mtazamaji, ni kwamba watu wawili wamejeruhiwa baada ya lori lililokuwa linasafirisha vyuma kubingiria katika soko la Sibanga, kaunti ya Trans-Nzoia. Kulingana na walioshuhudia ajali hiyo, kina mama waliokuwa wakiuza mboga kando kando mwa barabara walifanikiwa kutoroka baada ya dereva wa gari hilo kuanza kupiga honi kutokana na breki kufeli. Ajali hiyo inajiri baada ya zaidi ya watu 50 waliokuwa wanauza vyakula kando kando mwa barabara katika eneo la Londiani kuangamia kwa kugongwa na lori lililokatika breki. Wafanyabiashara wakitaka kupewa mahali mbadala pa kufanyia kazi na kuepuka kufanyia biashara yao kando kando mwa barabara.
Ninashukuru Mungu kwa sababu leo ni siku ya soko na hii accident ingeua watu wengi sana, lakini kwa sababu ya Mwenyezi Mungu hii lori ili lose brake ama ili fail brake kutoka huko, na kwa bahati mzuri yeye alipika horn kualert watu wetu kuna shida inatokea.
Julikana kama Christopher Omondi. Hii lori imetokea upande wa Kapenguria, ika lose control, ilijaribu kushika brake lakini brake zikafail, ika lose control, sasa ikakuja ikaanguka upande huu. So ile kitu tunaweza appeal tu kwa government ijaribu kutuwekea pale roundabout na sign za kuonyesha kwamba hii barabara inapenduka.
Letu ningeomba wanabiashara wa Sibanga na wale wanatoka Moi's Bridge tusongeshwe, tutoke kwa barabara, tukae kando, kwa vile tuko kwa kona sana. Ni hayo tu.
Na muungano wa wafanyabiashara.